Kuna vitabu vya tauhidi ukisoma utapotea, sijui kina Alqawaidul Muthla cha Uthaymeen, sijui gani, utapotea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwata al-iman, kulingana na zama tulizokuwa nazo ambazo kwamba ni zama za hadaa kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wengi wanahitajia kufahamishwa njia ya sawasawa ni ipi katika dini yetu hii ya Uislamu. Na hilo ni kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kinywa chake na maelezo yake aishaeleza kwamba umma wake utagawanyika, zitakuja kupatikana ikhtilafu katika dini hii, na bila shaka ndiyo zama tulizokuwa nazo, khilafu zimekuwa ni nyingi baina ya Waislamu, makundi yamekuwa ni mengi, na kila mmoja anavutia upande wake, na kila mmoja anajinadi na kujiona kwamba yeye yupo katika njia ya sawa sawa. Lakini haiwezekani abadan ikawa watu wote na makundi yote yapo katika njia ya sawa sawa. Alhaqu wahid, haki ni moja. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema wasataftariqu ummati ala 73 firqatan, na utagawanyika ummati wangu katika makundi 73. Bwana Mtume aliulizwa baada ya kutaja kwamba makundi 72 yote yatakuwa hayapo katika njia ya sawasawa, ni makundi ya motoni. Akaulizwa ni kundi gani hilo ambalo kwamba litakuwa limesalimika? Akaeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kundi ambalo kwamba litakuwa au litafuata yale niliyonayo mimi na masahaba zangu. Sasa leo kila kundi linajiona kwamba liko katika njia ya sawa sawa, wanajiona wao kwamba ndio wapo katika njia ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake, na kuwaona wengine wamepotea, hawapo katika njia ya sawa sawa. Hivyo kulingana na hali ilivyo, ni wajibu juu yetu kuwafahamisha watu ile njia ya sawa sawa. Itikadi ya sawa sawa ni ipi? Itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ni ipi? Ili watu washikamane nayo. Kwa ajili hiyo tunawajibika sisi kusimama kidete kwa ajili ya kubainisha haki, kubainisha itikadi ya sawasawa ni ipi na watu wa sawasawa ni wepi, na vile vile kubainisha itikadi isiyokuwa ya sawasawa ni ipi na watu wasiokuwa wa sawasawa ni watu gani, kwa mujibu wa hoja na dalili. Walillahi alhamdu wal minna, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Kipo mbele yetu, sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ziko mbele yetu, ufahamu wa as-salafu salih, ufahamu wa wema waliotangulia, masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, maimamu, ufahamu huu pia uko mbele yetu. Ikiwa hivi viko mbele yetu, basi ni jambo rahisi sana kumjua ni nani aliyekuwa katika njia ya sawasawa, kwa sababu kipimo tuko nacho cha kumpima kila mmoja au kila anayedai kwamba yupo katika njia ya sawasawa. Imenifikia klipu ya kijana mmoja wa huko Kenya anayejulikana kama Muhsin Bute. Nimefikiwa na klipu zake mbalimbali alipokuwa akisomesha tauhid kupitia kitabu kinachoitwa Intabih Dinuka fi Khatarin au ala Khatar. Sikifahamu vizuri kitabu hiki. Baada ya kufikiwa na klipu zake hizo nikazisikiliza, nikaona kwamba huyu ni msufi mwenye itikadi ya Kiashaira. Nikaona kwamba kuna haja ya kumjibu na kumweka sawa kijana huyu kwa faida yake yeye, kadhalika na watu wengine wote katika Waislamu. Na hasa hasa kilichonisukuma zaidi kuweza kumjibu kijana huyu na kumweka sawa, kama inavyojulikana kwamba huyu ni sufi Ash'ari, hawezi kuzungumza sufi Ash'ari masala ya kiitikadi isipokuwa lazima atawataja hao anaowaita mawahabi na kuwatia dosari. Kwa hiyo katika darsa yake huyu bwana akawataja hao anaowaita mawahabi na akaanza kuwatia dosari na kuwasema vibaya na kuwadanganya watu kwamba, yani kuwaonesha watu kwamba hawa mawahabi hawana itikadi ya sawasawa, haifai kufuata itikadi yao, wala haifai kusoma vitabu vyao. Kwa hili ndio limenisukuma zaidi kuweza kumjibu huyu kijana na kuweza kumfahamisha. Inawezekana ikawa hajui, inawezekana ikawa hajui. Ni mambo mawili, ima hajui au anajua lakini anaamua kupotosha. Ikiwa hajui, basi makosa yake yatakuwa si makubwa zaidi, lakini kama atakuwa anajua kwamba hao anaowaita mawahabi ndio walioshikamana na itikadi sahihi kabisa, bali wao ndio watu wa sawasawa, ndio ahlu sunnati wal jamaa, kama analijua hili lakini anaamua kupotosha, basi madhambi yake ni makubwa zaidi na atakwenda kuwajibika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupotosha ukweli. Sisi hatuna shaka yoyote kwamba hao unaowaita mawahabi, ewe kijana, ewe Muhsin Bute, Allah akuongoze na atuongoze nasi katika njia ya sawa sawa. Hao unaowaita mawahabi, hao ndio watu wa haki na ndio watu wa sawasawa, bali wao ndio ahlu sunnati wal jamaa, wenye kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ufahamu wa masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Hilo halina shaka yoyote. Ama nyinyi kuwaita kwenu ahlu sunnati wal jamaa kwamba ni mawahabi, mara mkasema ni mujassima, wanamtia Allah kiwiliwili, au wanaitakidi kuwa Allah ni mwili, mkawapa majina mabaya. Hilo tunasema ni sawa na washirikina wa Makka walipompa majina mabaya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwita kuwa ni majinun, wakamwita kuwa ni mwendawazimu, bali wakawa wanawaita majina mabaya masahaba walipokuwa wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasilimu, akawa sahaba anaambiwa saba, au wanaitwa sabe, kwamba ameiacha dini ya wazee wake ya sawasawa, amefuata dini ya Muhammad. Ni katika mlango huo. Lakini tunawaambia bila shaka yoyote kwamba hakuna madhehebu inaitwa madhehebu ya Uwahabi. Madhehebu hiyo hakuna. Yani kwamba kuna madhehebu inaitwa madhehebu ya Uwahabi ambayo ipo kinyume na madhhabi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Hakuna madhehebu hiyo, na mpaka kesho, mpaka mnaingia kaburini, hamtoweza kuthibitisha kwamba kuna madhehebu inaitwa madhehebu ya Kiwahabi ambayo iko kinyume na madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Hamtoweza jambo hilo. Wa atahaddak, na ninakupa challenge, kama unaweza utakuja utuoneshe hayo madhehebu ya Kiwahabi ambayo yako kinyume na madhhabi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Tuoneshe itikadi moja tu katika itikadi za hao unaoita mawahabi ambayo imekwenda kinyume na itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa litabakia jina la Uwahabi ni jina la kubandika, jina ambalo kwamba limeanzishwa na wagomvi na maadui Ahlul Bid'ah, wakawabandika nalo Ahlus Sunnati wal Jamaa, kama vile ambavyo hata zamani walijitokeza Ahlul Bid'ah wal Ahwa wakawabandika majina mabaya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sawa, tokea zamani huko watu wa bid'a wakawabandika Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa ni mujassima. Hili hamjalianzisha nyinyi, limeanzia tokea huko zamani. Naam. Kwa hiyo tutakuonesha hilo biidhnillahi alkarim. Na sasa rasmi na ufungua mjadala, nafungua mjadala mimi na wewe Ustadh Muhsin Bute As-Sufi Al-Ash'ari, nafungua mjadala rasmi na wewe, kama unaweza kuweza kuwadondosha hao unawaita mawahabi waonekane kwamba hawana itikadi ya sawa, simama kwenye mjadala tuone kama utaliweza hilo. Lakini nakuhakikishia kwamba hutoliweza jambo hilo abadan, hutoliweza biidhnillahi alkarim. Wa nasalu Allah tabaraka wa taala an yu'inana ala dhalik. Kwa kama unaweza na kukaribisha, na mimi nitakujibu katika kila point na katika kila nukta ambazo umezizungumza dhidi ya hao unaowaita mawahabi, ili nikuoneshe kwamba unachokifanya ni urongo, unawasingizia hao unaowaita mawahabi na unasema uongo na kudanganya watu biidhnillahi alkarim. Nukta ya kwanza ambayo nitaanza nayo leo hii biidhnillahi alkarim ni pale ulipodai ewe kijana kwamba eti watu watakaposoma vitabu vya tauhidi, vitabu vya mashekhe ambao unawaita ni mashekhe wa Kiwahabi watapotea.
Kuna vitabu vya tauhidi ukisoma utapotea, sijui kina Alqawaidul Muthla cha Uthaymeen, sijui gani, utapotea.
Na ukawasisitiza, ukakokoteza, ukawaambia watu, ukasema usisome vitabu vya tauhidi ambavyo viko katika manhaji ya Alwahabia.
Usisome vitabu vya tauhid ambavyo kwamba viko katika nahji ya Alwahabia.
Una maana kwamba mtu akisoma vitabu hivyo hawezi kuijua itikadi ya sawasawa, hatakuwa na tauhidi ya sawasawa, atapotea. Lakini hilo si jambo la sawasawa wala si jambo la kweli, na hilo biidhnillahi alkarim nitakuja kukujibu kwenye ile pointi ulipoanza kuzungumza na ukaanza kubainisha kwamba itikadi ya mawahabi ni kadha, mawahabi wanaamini hivi, kwa hiyo hao ni mujassima, sio ahlus sunna. Nitakuja kukujibu insha Allah na nikuonyeshe kwamba hicho unachodai kwamba sio itikadi ya ahlus sunna, unachodai kwamba ni tajsim, si kweli. Hiyo ndio aqida ya ahlus sunnati wal jamaa, isipokuwa ni kwa sababu wewe umekaririshwa, umemezeshwa maneno, lakini wewe si mtafiti wala hujui itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, hujui. Tutakuja kukuonesha hilo biidhnillahi alkarim. Na vile vile ukawasisitiza hao wanafunzi wako, ukawaambia soma vitabu hivi min kutubi ahli sunnati wal jamaa.
Si kila kitabu cha tauhidi utakisoma. Soma katika vitabu hivi min kutubi ahli sunnati wal jamaa. Soma katika vitabu gani hivyo? Ahli sunnati wal jamaa. Chukua vitabu vya ahli sunna wal jamaa usome tauhid.
Yani ukidai kwamba ahli sunna wal jamaa ni nyinyi al-ashaira wal maturidiya, kama mnavyodai kwamba ahli sunna wal jamaa ni al-ashaira na al-maturidiya, lakini sio kweli kwamba ahlu sunna wal jamaa ni al-ashaira wal maturidiya, si kweli, bali ukweli ni kinyume chake. Ukweli ni kuwa hao al-ashaira wal maturidiya ni min ahli al-bid'ah, miongoni mwa watu wa bid'a, si katika ahli sunnati wal jamaa. Na kuthibitisha na kukuonesha kwamba al-ashaira si katika ahli sunnati wal jamaa, nitakutajia ushahidi wa vitabu viwili vya wanawachuoni wenye kutegemewa ambao wewe unawafahamu na unawajua bali unawakubali, na mmoja katika wao ni imam ambaye kwamba unajinasibisha naye kwamba ndiye aliyekuasisia hayo madhehebu ya Kiashaira. Naam. Kitabu cha kwanza kitatubainishia ni kina nani ahlu sunnati wal jamaa na ni ipi itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa. Na kitabu cha pili kitatubainishia ni kina nani watu wa bid'a ambao hawafai kufuatwa katika itikadi zao. Ukirejea kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin, Maqalatul Islamiyin hiki ni kitabu kinajulikana, kitabu maarufu, sidhani kama utakuwa hukijui kitabu hiki, bila shaka unakijua. Maqalatul Islamiyin, kitabu cha al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Siku zote nyinyi mnadai kwamba nyinyi ni Ashaira, yani wafuasi wa al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah. Cha ajabu hamfuati itikadi yake. Sasa ukirejea kwenye kitabu hiki utakuta Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ametutajia Ahlus Sunna wal Jamaa na itikadi yao. Sasa naomba usikilize vizuri hapa, halafu tutapata jibu. Je, ni sahihi unapodai na unapowalingania hao wanafunzi wako wasome vitabu vya Ashaira kwamba ndio Ahlus Sunna? Naam. Maqalatul Islamiyin, kitabu hiki kwa chapa niliyokuwa nayo ni Darul Imam al-Bukhari kwenye ukurasa wa 141. Anasema al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, Hadhihi hikayatu jumlati qawli ashabi alhadithi wa ahli sunna, hii ni jumla ya maneno na itikadi ya ahlul hadithi, ahlus sunnati wal jamaa. Akasema jumlatu ma alayhi ashabu alhadithi wa ahli sunna, jumlatu ma alayhi ashabu alhadithi wa ahli sunna, ujumla wa kile ambacho wako nacho wanakiitakidi ashabu alhadith na ahlu sunna, aliqraru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kwanza ni kumwamini kwao Allah, wanamwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake, wama jaa min indillah, na yote yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea kusema mpaka alipofikia kusema wa anna Allah subhanahu ala al-arshi, na hakika ahlu sunna wanaamini kwamba Allah aliyetukuka yuko juu ya arshi, kama qala, kama alivyosema arrahmanu ala al-arshi istawa, Rahman mwingi wa rahma, amekuwa juu ya arshi yake. Wa anna lahu yadaini bila kaifin, na pia ahlu sunna wanaamini kwamba yeye Allah ana mikono miwili bila kaif, yani bila kutaja kaifia ya mikono hiyo kwamba ikoje, yalinganaje. Wanachokikanusha ni kaifia, wasichokijua ahlu sunna ni kaifia ya hiyo yadaini, hiyo mikono miwili, lakini wanaamini kwamba ana mikono miwili kama qala, kama alivyosema khalaqtu biyadayya, yani akaitaja ile aya katika surati Sad alipokuwa anamwambia Iblis, ya Iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ewe Iblis, kitu gani kimekupelekea wewe kuacha kumsujudia yule ambaye kwamba nimemuumba kwa mikono yangu miwili? Akaendelea kusema wa kama qala bal yadahu mabsutatani, na kama alivyosema Allah bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuka. Wa anna lahu ainaini bila kaifin, na ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba yeye Allah anayo macho mawili bila kuainisha, bila kutaja kaifia kwamba yakoje, yalinganaje. Kama qala tajri bi a'yunina, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala tajri bi a'yunina. Wa anna lahu wajhan kama qala wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na hakika yeye anao uso kama alivyosema wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako wenye utukufu na ukarimu. Akaendelea kutaja itikadi ya ahlu sunna wal jamaa. Mimi nimeishia hapo kwa sababu hapo ndio mahallu shahid, ambapo siku zote wenyewe mmekuwa mkipiga kelele mkipinga na kuwapinga ahlu sunna wal jamaa mnaowaita mawahabi, hali ya kuwa ndio itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa wanayoitakidi. Kumbe kwa mujibu wa maelezo haya, hawa ndio ahlu sunna na hii ndio itikadi yao. Sasa je, unapowaambia watu wasome vitabu vya ahlu sunna wal jamaa unamaanisha kwamba wasome vitabu vya ahlu sunna ambao ndio hao amewataja hapa Abul Hasan al-Ash'ari na itikadi yao? Na je, ahlu sunna hawa ndio nyinyi Ashaira? Kama ndio nyinyi, wapi mnapokubali kwamba Allah tabaraka wa taala yuko juu ya arsh? Wapi mnapokubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono miwili? Wapi mnapokubali kwamba Allah tabaraka wa taala ana uso? Wapi mnapokubali kwamba Allah ana macho mawili? Ili muwe katika ahlu sunna kama alivyotutajia hapa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Bila shaka hakuna popote mnapokubali itikadi hii, bali mnakataa itikadi hii, mnaikataa kabisa na kuwatukana wale wenye kushikamana na itikadi hii ambayo anaibainisha hapa Imamu Abul Hasan kwamba hii ndio itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Na walioshikamana na itikadi hii ya Ahlus Sunnati wal Jamaa ndio hao wanaowatukana na kuwaita mawahabi. Kumbe sawa sawa, natakiwa uwahamasishe hao vijana wako na wanafunzi waachane na hiyo itikadi ya Kiashaira Na wasisome vitabu hivyo, bali wasome vitabu vya hao wanaowaita mawahabi, kwa sababu wao ndio ahlu sunna na wao ndio wameshikamana na itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa. Nimalizie kitabu cha mwisho, Al-Ashaira, ambao wewe unawahamasisha watu kwamba eti washikamane na itikadi yao na wasome vitabu vyao, hao sio watu wa sunna, sio ahlu sunna, bali hao ni watu wa bid'a. Hilo analithibitisha al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala, ambaye anajulikana al-Imamu Abdul Qadir al-Jailani kwenye kitabu chake Al-Ghunyatu li Talibi Tariqi al-Haqi Azza wa Jal, katika ukurasa wa 60 kwa chapa niliyokuwa nayo, chapa ya India, anaeleza kwenye ukurasa wa 60 baada ya kutaja itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa kuhusiana na sifa ya sauti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wa hadhihi al-ayatu wal akhbaru tadullu ala anna kalam Allahi sautun la ka sauti al-adamiyyin. Na hizi aya na hizi hadithi ambazo tumetangulia kuzitaja zinajulisha kwamba maneno ya Allah tabaraka wa taala ni sauti na wala si kama sauti ya wanadamu. Kama anna ilmahu wa qudratahu wa baqiyata sifatihi la tushbihu sifati al-adamiyin kadhalika sautuhu, kama vile ambavyo elimu yake Allah na uwezo wake na baki ya sifa zake hazifanani na sifa za wanadamu, basi kadhalika sauti yake haifananishwi na sauti ya wanadamu. Akaendelea kusema, kisha akafikia akasema khilafa ma qalat al-ash'ariyatu, kinyume na walivyosema na kuitakidi al-ash'ira, min anna kalama Allahi ma'nan qa'imun binafsihi, kwamba maneno ya Allah ni maana yenye kusimama katika nafsi yake, sio sauti wala herufi. Ashaira ndio wanasema hivyo. Sasa Sheikh Abdul Qadir al-Jailani anasema sio kama wanavyodai Ashaira kwamba maneno ya Allah yapo kwenye nafsi yake tu, Allah hana sauti wala hana herufi. Wallahu hasibu kulla mubtadi'in dhallin mudhillin. Na akamalizia akasema, na Allah atamlipa na kumuhesabu kila aliyemzushi, aliyepotea, mwenye kuwapoteza watu. Kwa maana kwa mujibu wa maelezo haya, Al-Sheikh Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala anatuwekea wazi kwamba kumbe Ashaira ni watu wa bid'a, ni watu wa bid'a. Sasa unapowahamasisha watu kwamba wasome vitabu vya Ashaira kwamba eti wao ndio ahlu sunna, sio kweli, unawadanganya na unawapoteza, na utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na najua unaweza ukaja ukasema kwamba kitabu Al-Ghunya li Talibi Tariqi al-Haqi Azza wa Jal ni kitabu ambacho kimechakachuliwa au kimetiwa mikono, na kusubiri katika hilo uje uliseme, halafu tutakuja kukuonesha kwamba si kweli madai hayo. Kitabu Al-Ghunya li Talibi Tariqi al-Haqi Azza wa Jal ni kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani na wala hakijatiwa mikono abadan. Wenye kudai hivyo ni watu wa bid'a, al-Ash'ira ndio wenye kudai hivyo pale walipoona kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani ni mwanachuoni wanayemkubali hasa, bali ni mwanachuoni ambaye ni hoja kwao. Sasa wanaona mbona itikadi yake iko kinyume kabisa, bali inatupinga katika itikadi zetu. Kwa hiyo ikabidi watafute njia sasa za kuweza kujibabadua mpaka wakafikia hatua kusema na kudai madai yasiyokuwa sawa sawa kwamba eti kitabu Al-Ghunya kimechakachuliwa. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tumeanza nayo kukujibu wewe Muhsin Bute Allah akuongoze pamoja na sisi katika njia ya sawasawa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.